Sikiliza, watu wengi sana wanaweka mahusiano na mahitaji yao kuliko Mungu.
Listen. A lot of people put a good relationship with their prayer requests, but not with God.
Unaelewa ninachosema? Yaani watu wanaweka mahusiano makubwa
People are putting a big relationship between them and what they're praying for and what they want more than God.
na vile wanavyoomba na kile anachotaka kuliko Mungu. Ndio maana ukitendewa unamsahau Mungu.
That's why when you get something, you forget God.
Kwa sababu gani?
Why?
Kile unachoomba kinashika nafasi kubwa kuliko Mungu.
What you're praying for, it gets the first place in your heart more than God.
Oh, do you understand it?
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni shida moja kubwa sana ambayo inazuia watu kutokujibiwa.
So that one is a huge problem that blocks your prayer answer.
Kwa hiyo kwa sababu neno la Mungu haliko ndani ya mtu,
Because the word of God is not in you, that I am praying.
kwamba mimi ninaomba lakini kuna yule ambaye ninamuomba ni Mungu.
But if the person I'm praying for is God.
Kwa hiyo haijalishi matarajio yangu yatachukua muda gani,
So it doesn't matter how long my expectation is going to take.
bado Mungu ni wa muhimu kuliko hitaji.
God is very important than the request.
Acha nikwambie, mtu anapokuwa anaomba kuna vitu vitatu vinatendeka.
Let me tell you. When you're praying, there are three things that happen.
Kuna anayeomba,
There is a prayer person, there is the need,
kuna kinachoombwa na kuna anayeombwa.
and there is the person you are praying to.
Anayeomba ndio wewe, kinachoombwa ndio hiyo matarajio, na anayeombwa ni Mungu.
You are the person who's praying. What you're praying is the need that you want. And the person you're praying to is God.
Kwa hapa kuna vitu vitatu: kuna Mungu, kuna hitaji na kuna mwenye hitaji.
So there are three things. There is God, there is a request, and there is a person who have a request.
Sasa Methali inasema mipango ni yako, sio vibaya, lazima upange, lakini jawabu ya hicho unachoomba
So Proverbs says, plans are yours. That's not bad. You must plan. But the answer for what you're praying for,
Mungu ndiye analo.
God is the one who has it.
Kumaanisha anayeomba na kinachoombwa vyote viko chini ya Mungu.
That means the person praying and the prayer request, they are all under God.
Haleluya.
Amen.
Mipango ni ya mwanadamu, lakini jawabu ya hicho unachopanga ama jibu sio lako.
The plans are for human people.
Wakati wanataka kuja Marekani walimpenda Yesu kwa sababu alitenda, lakini baada ya kufika hapa wakamsahau Bwana.
When they wanted to come to the States, they loved Jesus because he did it. But once they got here, they forgot about it.
Unaelewa sasa?
Yeah.
Kwa hiyo Yesu alikuwa mzuri wakati anatoa Afrika.
So Jesus was good when he took them out from Africa.
Walipoingia kwenye nchi hii hawamjui Yesu.
When they landed here, they don't know Jesus.
We don't know Jesus. Wewe si ulikuwa unaomba wewe? Naomba lakini nina kazi tatu na ni mandatory.
I used to pray, but I have three jobs and I have to work.
Sasa neno la Mungu likikaa ndani yetu sisi, lile neno linatufanya sisi kumtegemea Mungu, haijalishi uko wapi na maeneo gani, bila kwanza hata hilo hitaji kuwepo.
So the word of God, once it dwells in us, that word, the word of God causes us to trust God regardless of where you are and even if you don't have the prayer request.
Yaani watu wanaweka mahusiano makubwa
People are putting a big relationship between them and what they're praying for and what they want.
na vile wanavyoomba na kile anachotaka kuliko Mungu. Ndio maana Afrika ukioa mwanamke akikosa kuzaa ndoa inakufa. Kwa sababu gani? Wameweka matarajio kwa watoto kuliko Mungu, kwa sababu watoto ili tuzae. Kuzaa ni matokeo, ni matokeo. Kuzaa ni moja tu ya zawadi, sio lazima uzae. Mimi nina watatu, hata kama Mungu asingenipa nisingemfukuza neema in the name of Jesus, kwa sababu kuzaa ni matarajio tu, lakini achukue nafasi ya kwanza kwenye ndoa yangu. Unajua maana ya ndoa? Ndoa ni watu wawili waliokoka wanaanzisha familia ya Kikristo, sio watoto. Watoto ni zawadi.
That's why in African tradition, sometimes if a woman doesn't have kids, they divorce with the husband.
Hallelujah.
But you don't get married because of kids. The kids are the gift from God.
Hallelujah. Wangapi unafikiria wanandoa wana watoto? Wako wengi wameolewa
There are a lot of people, they're in marriage, they don't have children.
na hawana makosa.
It's not a problem.
Hawakuanza leo, tangu siku za zamani kina Ana walifungwa tumbo wa kuzaa. Wako wengi walioolewa na wajazaa, hawana makosa. Wakati mwingine ni Mungu.
Sometimes it's God that block you not to have children.
Kwa hiyo kwa sababu sasa sisi tunaweka watoto kuwa matarajio kuliko Mungu, ndio unasikia oa mke mwingine, huyo hakufai. Unaenda kuoa mke mwingine, unaacha mke wako. Alafu huyo mke akiolewa na mwanaume mwingine anazaa.
But because we have the expectation when we get married, we're going to have children. That's why you divorce your wife and get another woman because you want to have children.
Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa na ukaribu sana na hicho wanachokiomba,
So a lot of people, they have the closeness with what they are praying for.
lakini sio karibu na Mungu anayetakiwa kutoa hicho Wanachokiomba.
But they're not close to God who gives them what they are praying for.